Kesha la asubuhi, Agosti 27 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, wewe uketie mahali pasiri sana, uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji na vyote vilivyomo, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako, tukiwa ni wadhambi na tusiostahili hata kuitwa wana wako, lakini umetupenda na umekubali tuitwe kwa jina lako. Endelea kutufundisha yaliyo mapenzi yako, ukiendelea kutuumba upya kila wakati, na zaidi sana ukatufundisha kuyatenda mapenzi yako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema sadaka za shukrani. Imejengeka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 na ile aya ya 7. Neno la Mungu linasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Sio tu kwamba tunalazimika kutoa kwa uaminifu zaka zetu kwa Mungu ambazo anasema kuwa ni zake, lakini tunapaswa kumtukuza kwenye hazina yake kwa sadaka ya shukrani. Hebu kwa mioyo ya furaha tulete kwa Muumba wetu mazao ya kwanza, ukarimu wake wote, mali zetu bora, huduma yetu bora na takatifu. Bwana anahitaji karama zitumiwe kwa nyakati zilizoamriwa, zikiwa zimepangwa kiasi kwamba suala la utoaji litakuwa tabia na ukarimu uonekane kuwa ni wajibu wa Kikristo. Moyo uliofunguliwa kwa karama moja haupaswi kufungwa kwa baridi ya ubinafsi na kufungwa kabla ya mwingine kufadhiliwa. Kijito kinapaswa kuendelea kutiririka, hivyo kuufanya mkondo ubaki wazi kwa matendo ya ukarimu. Michango iliyohitajika kwa Waebrania kwa madhumuni ya kidini na hisani ilifikia robo kamili ya mapato yao. Kwa hiyo kodi nzito juu ya rasilimali za watu inaweza kutarajiwa kuwafanya kuwa maskini. Lakini kinyume chake, utiifu wa uaminifu wa kanuni hizi ulikuwa mojawapo ya masharti ya ustawi wao. Si ukuu wa zawadi unaofanya dhabihu ikubalike kwa Mungu, ni kusudi la moyo, roho ya shukrani na upendo ambayo inadhihirisha. Hebu maskini na wasifikiri kwamba sadaka zao ni ndogo sana, hata kuwa isiyostahili kutambuliwa. Kiasi kidogo cha pesa kilichotunzwa kwa matendo ya kujinyima kitafanya zaidi kwa ajili ya ujenzi wa kazi ya Mungu kuliko pesa nyingi zaidi ambazo zitafanikisha kile ambacho hakijafanyiwa kazi ya kujikana nafsi. Hakuna kitu cha thamani sana kwetu sisi kumpa Yesu. Ikiwa tutamrudishia talanta za mali alizotukabidhi sisi kuzitunza, atatupatia zaidi mikononi mwetu. Kila bidii tunayoifanya kwa ajili ya Yesu, tunazawadiwa na yeye, na kila jukumu tunalofanya kwa jina lake litafanya huduma kwa ajili ya furaha yetu wenyewe. Hii ni Agosti 27 na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.